Ni yule aliye tayari kujitoa kwa ajili ya wengine. Huyo Mungu atamtumia mtu ambaye yuko tayari kujitoa kwa ajili ya wengine, huyo mtu Mungu anaweza kumtumia. Nataka kusema nini kwenye hii madhabahu? Ninakiri bila unafiki, Mungu amekubali kumtumia mtumishi wa Mungu kwa sababu amekuwa tayari kujitoa kwa ajili yenu, lakini kwa ajili ya kizazi chake pia, maana ametoa ushuhuda juu ya mzee Nkita. Oh my God. Jamaa amejitoa kwa ajili yake kufunga na kuomba kwa ajili ya mzee Nkita. Huko kujitoa, Mungu lazima akutumie mtumishi wa Bwana. Asema amina, amina. Kwa hivyo nataka kusema nini juu ya hayo? Sikia nikwambie, Daudi alikuwa tayari kujitoa. Ametokea wapi? Ametokea kule kule kwa Yuda. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa nini Mungu anamwambia Yuda mkono wako utakuwa juu ya? Kwa nini? Kwa nini? Kwa sababu Yuda alikuwa tayari kujitoa. Yuda alipokubali, alipotubu dhambi zake kwa Mungu kwamba ninatubu Mungu wangu, kuanzia leo sitakuwa mjinga, kuanzia leo sitakuwa muuaji. Maana Yuda alikuwa ni muuaji mwanzo, yeye na jamaa yake zote walifanya maamuzi ya kuua, wamuue Yusufu, lakini walipotubu kwamba kuanzia leo hatutajitoa kwa miungu ya miungu, lakini kuanzia leo Mungu ninatubu, akasema niko tayari kujitoa. Na Mungu sasa anafanya maamuzi ya kumtumia Yuda, ndiye anasema mkono utakuwa juu. Bwana asifiwe. Unajua hujajua wewe. Sikia nikuonyeshe maandiko kidogo. Kitabu hicho cha Mwanzo, tutarudi hapa, lakini tuanzie kule nyuma ili tumpate Daudi, maana Daudi anatokea kule, yuko hapa Daudi kutimiza unabii, kutimiza yaliyotabiriwa. Nataka nikwambie Daudi yuko hapa, tunamsoma kwenye sura ya 16, yuko kutimiza unabii wa Yakobo. Ni babu yake I think kama si
Miaka mingi.
Amen, amen. Daudi anaonekana kuwepo, anaonekana kutafutwa, kinatafutwa kizazi ambacho kitatimiza unabii, si vinginevyo. Kinatafutwa kizazi ambacho kitatimiza, na hicho kizazi ni mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa jina lako ni nani haijalishi, leo tutabadilisha kila kitu. Sema amina, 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 amina. Oh my God. Haleluya. Twende kwenye kitabu cha Mwanzo nikuonyeshe jambo pale. Mtu mmoja anisaidie kusoma Mwanzo hiyo, Mwanzo 44:33. Nikuonyeshe hapa. Mwanzo 44:33. Hapo ndio unamuona Yuda jinsi anavyofanya maajabu hapo. Mtu ambaye alikuwa mbaya sana, mtu ambaye alikuwa ovyo sana, mtu ambaye alikuwa katili. Unajua kila mtu hapa anajua kabla hajaokoka alikuwaje. Kila mtu anajua. Sasa mtu wa ajabu Yuda, twende hapo 30 na 44:33. Nani amefika hapo? Soma.
44:33 nasema, basi sasa nakusihi uniache mimi mtumwa wako nikae badala ya huyu kijana
Ehe, ehe. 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 Nikae badala ya Benjamini.
kuwa mtumwa wa Bwana.
Hapo hapo hapo. Yaani inatosha brother. Yuda anasema naomba uniache mimi nikae gerezani badala niingie kwenye mateso nifungwe, wacha nikae jela, lakini huyu awe salama, lakini huyu awe huru. Wacha nipate mateso, lakini sio huyu apate mateso. Wacha niteseke. Maana yake ninambeba.
Tayari kujitoa, na Daudi yuko tayari. Ndio maana katika Samueli hiyo moja utaona jinsi ambavyo Daudi anajitoa, alafu anajithibitisha mbele ya mfalme. Anasema usinione mimi kuwa ni mtu wa kawaida, mimi niko tayari. Maana mfalme kwanza, mfalme alipomuona akamdharau, akamwambia wewe huwezi. Akamwambia sio siwezi. Unajua bwana, kuna maneno huwa matamu. Yaani mfalme anamwambia Daudi wewe huwezi. Mungu atusaidie. Ngoja nikuonyeshe kama hujasoma mstari wa 33 Samueli hiyo wa kwanza hiyo 17 mstari wa 33. Sauli akamwambia Daudi, huwezi wewe kumwendea Mfilisti huyu, huwezi wewe kumwendea Mfilisti, huwezi. Hilo ni neno baya sana. Daudi akamwambia, sio kizazi hiki,
Ndio.
hiki ni kizazi cha washindi, hiki ni kizazi cha wanaoweza kupenya, hiki ni kizazi cha watu wanaofanikiwa, hiki ni kizazi cha watu walioinuliwa, kwa sababu ni kizazi cha watu wanaozingatia kanuni za kuinuliwa. Daudi akamwambia Sauli, umekosea. Sasa Sauli anashangaa, huyu kijana ni wa namna gani? Mbona geni, mbona wa ajabu? Hiki Daudi anamwambia, sikiliza, umekosea. Kwa nini najiita ni kizazi cha watu wenye waliojua na kushika, walioshika kanuni? Ni kwa sababu ninajua kujitoa kwa ajili ya ndugu zangu. Moja. Mbili, sijitoe mimi mwenyewe, mimi najitoa kwa jina la Bwana. Wewe hujajua. Unajua mtu anaposema, anamwambia Mfilisti, ninakujia kwa jina la Bwana. Wakati Mfilisti anasema mimi wewe Daudi, maandiko yanasema mstari, hata Mfilisti alipomtazama Daudi, ngoja mstari wa 48, ikawa hapo Mfilisti alipojiinua. Hiyo ndio tofauti ya kizazi cha Mungu na kizazi cha wanadamu.
Amina.
Mfilisti alipojiinua, amejiinua, manake amejitutumua kwamba kwa nguvu zake anaweza kufanikiwa, kwa uwezo wake anaweza kujenga majumba, kwa uwezo wake anaweza kupigana, kwa uwezo wake anaweza kufanikiwa, kwa uwezo wake anaweza kushinda. Maandiko yanasema hata Mfilisti alipojiinua, mguse jirani yako mwambie usijiinue. Alipomaliza kujiinua, akajisifu, akajisema vile alivyo mzuri, vile alivyo mrembo. Nataka nikwambie, hata kama wewe ni mrembo usijiinue. Hata kama wewe unajua kuvaa sana kuliko fulani usijiinue. Akajaribu kujiinua. Daudi akajua hii sio kanuni. Kujiinua sio kanuni ya kuinuliwa. Kanuni ya kuinuliwa ni kushuka. Kwa hiyo anamwambia Sauli, hiki ni kizazi kinachojua kuishi kwa kanuni. Kanuni ya kushuka, ungoje kuinuliwa. Akasema mimi huyu Mfilisti situmii nguvu haya ya manguo unayotaka kunipa, mavazi na maviatu makubwa na mabunduki, mimi situmii hayo. Mimi ninamwendea huyu Mfilisti kwa jina la Bwana wa majeshi. Daudi aliposhuka ni kile kizazi kinachotokana na Yuda. Sema haleluya. Ametafutwa, amepatikana. Kizazi hicho kimepatikana, sasa kimesimama kwenye nafasi ya ushindi. Aliposimama aliinuliwa akawa mkubwa kuliko Daudi. Lazima tumesimama sisi, ni kizazi ambacho ni kizazi kilicho juu ya maadui wote walioko salasala. Sema haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Maadui wote, wachawi, washirikina, wanaotuangalia vibaya, wenye vijicho, wenye kutokutupenda, sisi tuko juu kwa jina la Bwana. Na kama tuko juu, maana yake hichi kizazi kimepatikana. Wewe ni kizazi ambacho ni kizazi cha ushindi. Kama unakubali sema amina. Hakuna atakayesimama mbele yako. Kama unakubali sema amina. Wewe ukisimama kwa ajili ya Bwana lazima uone wokovu. Sema amina, amina. Sio kila mtu Mungu anaweza kumtumia. Ni yule Aliye tayari kujitoa. Ndio maana Rumi 12 anasema jitoeni ninyi. Yule ambaye yuko tayari kujitoa. Okay. Mtafya unasema nini hapa? Mtafya unaongea ongea nini hapa na hao watu? Hawa ni wakina nani unaongea nao? Nasema hawa ninaongea na watu walio tayari kujitoa. Kama uko tayari nyosha mkono wako. Ninaongea na watu walio tayari kujitoa. Nataka apatikane mtu ambaye Mungu atamtumia kwenye ufalme wake. Mungu atamtumia kwenye kazi yake. Sema amen, amen. Ili Mungu akutumie lazima uwe tayari. Bwana asifiwe. Lazima uwe tayari. Amen. Maisha yako yamtukuze Mungu. Nani anataka maisha yake yamsifu Mungu? Hilo jina lako baya usiliangalie leo, tutalikatakata leo. Hilo jina lako leo tutalikatakata. Tunataka lipatikane. Kuna watu hapa wana majina mabaya. Mimi nakwambia mtumishi wa Bwana, ndio maana uliposimama nikasema kwa nini umenipa? Mimi nilikuwa nataka nimalizie pale mwishoni kuja kukata majina yote mabaya ambayo haya majina yanaleta matokeo hasi yasiyo msifu Mungu. Ndio maana uko waka sometime, ndio niseme au niache kidogo. Ndio maana unapomwona mume wako unasikia hasira, yaani hata usikii furaha, ni kwa sababu ya hilo jina lako libaya. Maana kuna mahali limetokea. Ukimwona mume wako badala ufurahi, umpokee mume wako kwa furaha, useme jamani, na umwambie mume wako pole mume wangu kwa kazi, umpokee. Haufanyi hivyo, ukimwona unaendelea na shughuli zako, ni kwa sababu ya hilo jina lako baya. Kwa hivyo hapo hakuna sifa. Niseme au nisiseme? Ndio maana hata kupeleka maji bafuni ya kuoga mume wako hujui, mpaka yeye mwenyewe akajichukulia kwa sababu ya hilo jina lako. Kwa hiyo hapa hakuna sifa kwa Bwana. Leo ninataka kukata hayo majina kwa jina la Yesu Kristo. Aya, niseme au nisiseme? Niseme au nisiseme? Ndiyo maana hata sadaka unatoa 500 ama 1000. Na hapo wamejitahidi sana, ni kwa sababu jina ulotoka nalo, huyo mwenye jina alikuwa ni mchoyo, hajui kumtolea Mungu. Unashinda mpaka na waka, mpaka na waka. Amina. Niseme au nisiseme? Hilo jina lako baya, yaani ukija kumtolea Mungu ukitoa 1000 umetoa sana na unajikaza na 1000. Haijawahi kutokea ukamtolea Mungu 5000. Maana unaona hiyo haisi ya Mungu, hii ni yangu. Nani kakuambia? Hujajua kanuni hapo kidogo wamenyamaza, maana unajua umetoa 1000 leo. Na ni mimi nakushughulikia katika jina la Yesu na kwenda kufuta katika jina la Yesu. Lazima watu wawe tayari kujitoa kwa Bwana. Kutoa 50,000 ni kitu cha kawaida, kutoa 20,000 ni kitu cha kawaida, kutoa 100,000 ni kitu cha kawaida, kutoa simenti 10 ni kitu cha kawaida, kutoa matofali kwa Bwana ni kitu cha kawaida, kumjengea Mungu nyumba ni kitu cha Usije umejikaza na shilingi 1000. Unaileta 1000 umejikaza naye, nakwambia hii unahisi umemtolea Mungu. Hapo lazima watu wanyamaze, maana unajua. Na hiyo leo lazima jina lako leo likate. Yaani una 20,000 na 10,000 mfukoni unatoa.